Okay, Frank unanisikia? Mimi nakuona vizuri mzee.
Naona network sio rafiki sana.
Lakini nakusikia vizuri Frank.
Ya, ninakusikia hapo Grayson.
Tuambie unafanya nini Baghdad, Iraq mzee wangu?
Ya, mimi huku nafanya kazi ya aluminium. Nafunga bodi, nafunga madirisha, milango.
Ni eneo gani hapo na umetuambia ndani ya Wizara ya Ulinzi ya Iraq or something?
Ya, hapa niko Araf. Ambako mwanzoni nilikuwa Najaf. Ni ndani ya, yani Najaf ni nje ya Baghdad.
Unajua watu tuna mapicha picha mengi kuhusiana na Iraq. Frank amewezaje kukubali kwenda Iraq? Watu watajiuliza.
Hata mimi pia nilipata tabu hata kupita airport nyumbani. Ulikuwa unaulizwa kuhusu usalama unapoenda, usalama ukoje, una uhakika na usalama wako?
Ehe.
Lakini kwa sababu nilikuwa nimeamua, unajua kichwani kwangu tu nilikuwa nyumbani nimefanya vitu vingi sana mzee. Yaani naweza nikaa ni kijana mdogo lakini nimefanya vitu vingi, yaani nimeshakimbiza sana Kariakoo, nimeshatoka nimeenda Moshi kule nyumba ya Mungu, nimeshalima mavitunguu kule.
Okay.
2018 niliondoka na
Okay.
nikajitoka tena nikajichanga tena kidogo, nikaona na kamtaji, nikaja kufungua duka la spare za pikipiki, nikawa nakimbiza Singida pale Manyoni.
Oh. Okay.
Lakini nao pia kuna mtu nikawa naye share, yakaja kama picha picha, mambo yakawa mengi, biashara ikaharibika. So nikawa naendelea, yani mpaka nakuja huku nimetokea, kuna jengo nadhani bado mpaka sasa hivi halijaisha, posta pale. Kuna ghorofa kama pacha mbili hivi waliita Magufuli Tower, ndio linaelekea kuisha lakini bado. So nilikuwa yani hatua nilikuwa nimefikia, niliamua tu kwamba nijichange, ni bora niondoke nyumbani. Lakini katika kuondoka kwamba ni akili yangu sehemu yoyote itakapokuwa nimepata nafasi ya kazi mimi ni huko huko. Unanipata Grayson?
Nakupata vizuri Frank.
Yeah. So hata kama wakati naondoka nilimpa habari pia bi mkubwa wangu ambaye ndio final, yani ni mtu wangu wa mwisho. Yeye akanipa baraka zote, nikaona sawa, haina haja natembea na baraka za bi mkubwa, naingia kiwanja. Kwa hiyo mpaka naingia huku kuna vitu vingi ambavyo nimeviona ambavyo sikuwahi kuviona kabla, au labda nilikuona kwenye movie. Imekuwa maisha ya kawaida.
Kwa mfano, hebu tupe hizo movie unazoziona Iraq.
Mfano pia hapa wiki iliyopita hii kulikuwa kuna waziri, yani hapa kama kuna uongozi uliokuwepo hapa kama na raia hawaelewani hivi, yani ni kama ni serikali fulani ya mpito hivi, si unajua mazingira hayo. Kwa hiyo ili tukio, maana hili tukio la pili ambalo lilikuwa, maana pia hapa katika Wizara ya Ulinzi mara nyingi vinafanyika vikao hapa ndani. Kwa hiyo unaweza kukaa hapo kazini, wanakuja mawaziri humu ndani, yani kwamba nyinyi wenyewe mnafanya kazi mnakuwa mpo chini ya ulinzi.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo kesho yake pia kwa kuna uchaguzi wao, kwa hiyo hakuna mtu kufanya kazi. Barabarani ni hama zile za kijeshi zile ambazo ulikuwa unaona kwenye mamovie, na zile SWAT team, unakuta gari za SWAT team zimezagaa kila kona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi nilikuwa sijawahi, yani naviona tu kwenye mamovie. Kwa hiyo navikuta huku nyuma watu raia wa kawaida walienda kuvamia bunge. Kwa hiyo ni nchi fulani hivi, wakiamua kufanya lao wanafanya, lakini ni kiukweli wako fresh, hawana yani kuhusu upande mwingine hivi labda ubaguzi nini, hakuna issue ya ubaguzi kiukweli kwangu mimi yani. Kazi niliyoipata Nilikuwa nakuja kufanya kazi sehemu ambayo ya serikali yao, yani imetokea tu, yani mimi mwenyewe sikujua naenda kufanya kazi sehemu gani, lakini kwamba ni connection niliyoipata nikuta kwamba nakuja jamaa.
Okay. Bado network inatusumbua kidogo Frank, lakini tutajitahidi hivyo hivyo. Kitu gani uliona ni cha tofauti ulipoingia Iraq mara ya kwanza?
Kitu cha kwanza kuona bunduki nje nje, yani upo ndani ya hili jiji, upo ndani ya Baghdad, upo ndani ya Baghdad, lakini ni mfano kama unaweza ukawa unatoka ndani ya Dar es Salaam, unatoka labda mfano unatoka Ubungo unaelekea Mwenge, kuingia Mwenge unakutana na beria pale, kuna hama zimetulia pale za bunduki, gari za polisi pale, maswati yametulia, yani kila sehemu ambayo unaingia yani kuna beria yake. Ni kitu ambacho yani ndio utofauti mkubwa kwenye kila mtaa. Kitu kikubwa watu wanachokiwaza mara nyingi watu wanaogopaga sana swala la ubaguzi nchi za Kiarabu. Lakini huku unaweza ukawa mfano barabarani, mimi naweza mimi natembea na pasipoti yangu, mtu anaweza akakuona tu barabarani unatembea, sana anajua huyo sio mtu wa Iraki, huyu ni kwanza jinsi ulivyo, appearance yako. Mtu anaweza akakuona tu mbali akakwambia usiende huko kuna polisi, yani wewe una pasipoti yako. Lakini hawana issue ile ya ubaguzi, yani kwamba ni watu hawataki upate matatizo. Umeelewa? Kwamba mtu anaweza akaja tu ambao wanakufahamu, yani mnaozungukana, au labda askari ambao wana muda wote upo nao, waweza kaja tu nyumbani, wakaja tu ghetto hapo one time, wakaja moja kwa moja wanafungua friji, wanakuta labda kuku huna au kitu fulani kimepungua. Wewe sio labda yeye ni mwajili wako au ni nini, lakini anaondoka na kuletea kuku. Yani ni dote tu, Sadiki, ya Sadiki, yani rafiki, labda kitu fulani hapa hauna, anaenda kuchukulia labda nyumbani kwako, au ndo labda amefanya shopping anakununulia na wewe hivyo vitu ambavyo ulikuwa hujawaza kwamba anaweza kanifanyia kitu kama hiki.
Okay. Kwa hiyo watu wa Iraq ni watu wema sana.
Kwa hiyo unajikuta hakuna ule ubaguzi. Ya, wako poa sana, hawana shida, yani wako poa sana yani kiukweli.
Ah, okay. Mgeni ndani ya Iraq ikoje? Nchi ambayo ina kila mahali ina kizuizi cha wanajeshi, alafu ina utawala ambao bado haupo stable. Maisha ni rahisi kiasi hicho? Yaani kwenye misele ya kawaida.
Ni kawaida tu, maisha naona ni kawaida.
Okay, tupe story ya airport. Ulitokaje Tanzania hadi kufika Iraq? Ulipokelewa na nani? Maswali yaliyokuwepo airport kwamba uendi kujiunga na magaidi kweli wewe?
Unajua nyumbani haikuwa issue sana, lakini kwa maana kwa sababu niliunganisha jeti, nilifika Egypt pale tukabadilisha kupata ndege ya kuja Baghdad. Kwa pale yani huwezi hata kuzungumzia ubaguzi Egypt pale ni sehemu, wale ni Waarabu ambao wako ndani ya Afrika. Lakini unaweza ukamuuliza mtu labda sehemu fulani, labda anataka kwenda sehemu fulani, yani Waarabu wa pale mtu anakwambia hiyo sio kazi yangu. Wale jamaa ni wabaguzi. Yani kwa mimi nilipoona pale, kwa sababu nilikaa pale muda mrefu sana, kwa sababu takia nilipofika nilikuwa nasubiria mimi nitakiwa niondoke saa 6 usiku. Kwa hiyo tukawa pale Waarabu wa pale Misri. Yani popote utakapoingia labda unahitaji kufanya kitu fulani, ukimuuliza mtu kitu, na yaani unamuuliza mtu anakuangalia anakuambia hiyo sio kazi yangu. Yani watu fulani hivi ni wabaguzi. Lakini huku changamoto nilikutana nao nilipofika airport, baada ya kuonesha vitu vyangu, visa yangu, wakazuia kwanza kwamba tukakaa kwenye kiselo kidogo.
Ehe.
Wewe unaenda wapi wewe?
Oh. Na wakati nakuja huku tulikuja tukiwa watatu, nilikuwa na rafiki zangu watatu.
Mm.
Sasa ile connection yetu sisi, mtu visa yetu iliyotolewa tulikuwa tunatumia visa moja kwa watu wote watatu. Kwa hiyo pale jamaa wakatuuliza kwanza, nyinyi tiketi pia mnatumia moja au? Tukamwambia hakuna, kila mtu ana tiketi yake. Hebu tena tiketi zenu, tukatoa. Passport mnatumia moja? Yaani kuna maswali fulani ambayo ni ya kawaida ambayo kwa wao wanashangaa kwa nini mnaenda wapi? Wakati huo tulikuwa tunashuka Najaf, lakini tunatoka hapa, hata tulikuwa tunashuka Baghdad hapa, lakini tunaenda mji mwingine Najaf.
Mm.
Elezea bwana, tunaelekea Najaf. Hebu tulieni kwanza, tukashangaa bwana, tunaambiwa tukachukue vitu vyetu, ni begi zetu, tunapandishwa floor ya juu, tunazungushwa, tunapeleka kwenye Kanyampasila.
Hiyo ni ndani ya Baghdad.
Sasa yeah, Baghdad, yani ambako airport hapo.
Uh-huh.
Wakati tunaingia pale Kanyampasila pale, unanisikia?
Nakusikia vizuri Frank.
Nakusikia vizuri.
Tuko pale ndani, nikawa nasikia nyimbo ya Zuchu nikiwa hapa Baghdad.
Ah, sio kweli. No.
Serious, kuna wadada wawili walikuwa ni wa Kenya.
Wow.
Sasa nilikuwa nasikia nyimbo, nilikuwa nimetulia hivi, hii nyimbo si ya nyumbani, na hisi si ilikuwa ni sukari, kitu kama hicho.
Mhm.